23 mwezi wa 12 na Twaha.
Sio mchezo, shughuli.
Matokeo ya Twaha na Sebyala Watanzania wengi hawakuaridhia, walisema Twaha amepoteza.
Twende kwa Ruta tuone. Kwanza hapo tuambie tusogeleane mbele.
Wewe umegewa huo mfupa, Watanzania wategemee kuona nini?
To face off. Tuangaliane kuonyesha kwamba pambano kesho lipo.
Kwanza napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kupata fursa hii na kesho kuenda kuonyesha kile ambacho nilichopo nacho.
Hatari. Chuma hicho baba mdogo takuonyesha kesho mi nani.
Kwangu mimi siamini kama huu ni mfupa, naamini kama biskuti.
Kiduku ambia mi namba moja. Uzito wao ulikuwa ngapi?
Kwa hiyo kama alishacheza na Francis Cheka, Twaha Kiduku na wote akafanikiwa kumaliza, hapa hawezi kumaliza.
Ruta. Twaha Kiduku kutoka Tanzania 77.5, Limbani Singano kutoka Malawi 77.5.
Kwa hiyo na imani nimejiandaa vizuri na nimekuwa bora kwenye nyakati zote ambazo Watanzania wameweza kuniona nikiwa katikati ya ulingo.
Hao walikuwa pacha wanaruka uzito wa super middle.
Kwa hiyo kesho Sebyala anaenda kumsafisha ngumi na rasmi kesho ataacha ngumi.
Asante shosho huko.
Wasiwasi. Twaha Kiduku, moja katika watu ambao wamemisi muda mrefu kwenye camp ya ngumi Tanzania, ni pamoja na wamekaa chini muda mrefu, lakini Mafia Boxing Promotion
Amesema kwa mara nyingi ambazo amekuja Tanzania, Watanzania wakimaliza wanapewa. Wewe umejiandaa kuimaliza hii shughuli mapema?
Na ndio maana nilimwambia pale juu, nikamwambia mimi sio Francis Cheka wala mimi sio Twaha Kiduku.
wameingia chocho mtaa kwa mtaa mpaka kuja kukufuata uliko na kuja kupa nafasi nyingine mbele ya Tanzania.
Mimi ni Richard Mtangi Duma. Kwa hiyo niko tofauti na wote hao ambao amekutana nao.
Unamwambiaje mpinzani wako kesho, raundi ngapi unamtazama ukimwona?
Hii ni new generation. Kwa hiyo yeye ni bondia mzuri, mimi ni bondia mzuri zaidi.
Mako Dinja, oya Mako Dinja, bendera chuma, shosho, sijasikia shosho shosho.
Nishakutana na Julius Ndongo, nishakutana na mabondia wengi wa ngumi na wote hawajamaliza. Game 7 zote mfululizo zote nimeshinda kwa knockout. Kwa hiyo Mohamed Sebyala kesho ajiandae kustaafu boxing rasmi.
Jamani wa Tanzania nawashukuru kwanza kujitokeza kwa wingi, pia nitafurahi kama kesho mtakuja
Asante sana.
Asante sana.
kujaza ukumbi kama.